Pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambayo inakutanisha eneo la nyika na fukwe za bahari. Kwa hiyo kivutio kikubwa Saadani ni mbuga kukutana na bahari. Hifadhi hii ilitangazwa rasmi mwaka 2005 kutoka kwenye pori la akiba ambalo lilikuwepo tangu miaka ya 68. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 1100. Inapatikana ndani ya mikoa miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani, katikati ya wilaya nne, wilaya ya Bagamoyo, Chalinze kwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Pangani na Handeni kwa Tanga. Hifadhi hii ina vivutio mbalimbali, nikianza na vya kipekee. Saadani inasifika kwa mbuga kukutana na bahari, tuna mto Wami na mlango bahari wake, tuna mazalia ya kasa wa kijani, lakini pia tuna wanyamapori. Kati ya wale wakubwa watano, Saadani imebahatika kuwa nao wanne, mmoja hayupo kabisa. Kwa hiyo hapa kuna tembo, kuna nyati, simba pamoja na chui. Hatuna kifaru. Yaani hata utembee pori zima huwezi kukutana hata na nyayo ya kifaru. Kwa hiyo hayupo kabisa. Lakini pia kuna wanyama wengine kama pundamilia, kuna twiga, kuna aina za swala kama vile swala pala, tohe, mpongo au mbawala. Lakini pia kuna antelope kama vile kudu, kuna eland, kuna nyumbu, kuna kongoni pamoja na kuro. Bila kusahau tuna ngiri na aina mbalimbali za primate kama vile baboon, vervet monkey, black and white colobus monkey pamoja na blue monkey. Bila kusahau kwa mto Wami tuna viboko na mamba pamoja na ndege wazuri wa majini wanaohama na wasiohama. Tuna shughuli mbalimbali za kitalii ambazo tunazifanya. Wapo ndani ya hifadhi, unaweza ukafanya day game drive, yaani utalii wa kutumia gari wakati wa siku au wakati wa mchana. Kama leo umefika, tutatumia magari yetu kuzunguka. Huo utalii hiyo common kwa Saadani. Lakini pia tuna utalii wa usiku, night game drive. Vile vile tunatumia gari za wazi, tunakuwa na ranger kwa ajili mwenye silaha kwa ajili ya ku escort au usalama. Utalii wa aina yake pia. Lakini pia tuna utalii wa boti ndani ya mto Wami. Tunapanda boti, tunazunguka kwa ajili ya kuona group mbalimbali za viboko, kuona mamba, kuenjoy hali ya hewa inayotokana na msitu wa mikoko na hata kuona delta ya mto Wami. Tuna utalii wa kutembea kwa miguu, walking safari, pia na wenyewe ni wa aina yake. Karibuni sana tuweze kuufanya huo utalii. Lakini pia tuna utalii wa fukwe, kuogelea, kucheza mpira na hata kupumzika maeneo ya fukwe, pia tunao utalii huo. Jamani, tuwapo ndani ya hifadhi kuna taratibu na kanuni ambazo tunatakiwa tuzifuate ili hifadhi zetu ziendelee kuwa katika ubora. Hatutaruhusiwa kupiga kelele tuwapo ndani ya tua, maana unapokuwa unapiga kelele ni hatari kwetu na hata kwa wanyama pia. Mnyama yeye akishaona makelele kama tembo, anachofanya ajihami. Hasa akijihami wewe kwako kunatokea nini? Kwa haturuhusiwi kabisa kupiga makelele, yaani stori za kupitiliza, kuna kuenjoy, lakini sio mpaka tunasumbua wanyama. Hatutaruhusiwa kutupa takataka au kuchukua kitu chochote ndani ya mbuga. Usije ukaona ua mzee mzuri ukasema hili ngoja nipite nalo. Hapana jamani, kuchukua kwetu sisi ni picha tu. Kwa hiyo umependa kitu, piga picha, hapo utakuwa umeshachukua. Haturuhusiwi kusumbua wageni wengine au sisi kusumbuliwa. Kila mgeni ana haki awapo ndani ya hifadhi. Hatutaruhusiwa kusababisha ajali aina yoyote, kukata mti na hata kumpiga tumbili wetu. Haturuhusiwi kulisha mnyama, usimpe chakula. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tunayo hapa Saadani. Historia ya jina Saadani, labda tu kwa haraka haraka niwakumbushe kidogo. Hili jina limetokana na kijiji ambacho tunakiona. Hicho kijiji hakipo ndani ya mbuga, ila kipo ndani ya mageti. Namaanisha kuna mipaka ya hifadhi na kijiji, lakini hauwezi ukakifikia pasipo kupita geti lolote la hifadhi. Ndio maana nimesema kipo ndani ya mageti, ila hakipo ndani ya mbuga au ya hifadhi. Hii kijiji awali kilijulikana kwa jina la Utondwe. Utondwe ni aina ya konokono ambao wenyeji wanatumia kama samaki. Enzi hizo, enzi za wakoloni, palikuwepo na mfanyabiashara mwenye asili ya Kiarabu, jina lake Said Ali Muhammad. Huyo alikuwa na duka hapo Utondwe, mwenye saa za ukutani au saa za mshale. Yeye alikuwa ameweka nje ya duka lake, kwa hiyo wenyeji walikuwa wanaenda wanaangalia, wanaendelea na shughuli zao. Mwisho wa siku akaona ni usumbufu, akaamua kuiweka saa ndani. Sasa walipofika wanaangalia hawaioni saa, ikabidi waulize, bwana, sasa hivi ni saa ngapi? Kwa kuwa hawezi kuongea Kiswahili vizuri, baada ya kusema saa iko ndani, yeye akasema saa dani bwana, saa dani bwana, yaani saa iko ndani. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya Saadani, yaani ni maneno ya Kiswahili yaliyokosewa kutamkwa.
Kajenga neno Saadani, saa iko ndani. Karibuni sana kwa maswali machache kabla ya tour. Asante sana.
Asante. Kuna airstrip hapa?
Ndio?
Iko mbali?
Hapana, ni kama kilomita 1.5 hivi. Kuna mgeni anakuja na ndege. Anasubiriwa tu. Ni karibu. Ya, hifadhi yetu kwa bahati nzuri inafikika kwa njia karibia tatu au nne. Njia ya barabara, tuna mageti matatu ya kuingilia. Njia ambayo umekuja nayo Bagamoyo, lakini pia tuna njia ya Mandela, wanaotoka Morogoro, Arusha, Moshi wanapita kwa njia hii ya geti la Mvaze, lakini pia tuna njia ya Pangani na geti la Madete. Vile vile unaweza ukaifikia Saadani kwa njia ya anga. Tuna airstrip ambayo ipo ni Saadani Airstrip, ipo upande huu hapa kilomita 1.5. Kwa hiyo unaweza ukaja tu na ndege ya kukodi ukafika hapa na ukaendelea na utalii. Lakini pia hifadhi inafikika kwa njia ya maji, sababu kwa wanaotoka Pangani, Tanga, Mombasa, Zanzibar, Bagamoyo, Dar, unaweza ukaja pia kwa speedboat. Lakini vile vile treni ya kwenda Tanga, Moshi, Arusha imepita ndani ya hifadhi na kuna vituo.
Huo umeme wala kujisikia jamani,
Kwa hiyo unaweza ukafika pia kwa njia ya treni au reli. Kwa hiyo tunafikika kwa njia hizi. Haya, mengi tutajua
ina.